Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Basi ndugu zangu, na tukae sasa. Tunaweza sasa baada ya hapa kwa kukamilisha kongamano letu kwa mwaka huu kama ilivyopangwa, tunaweza tukaendelea. Tunaondoka kwenda zetu nyumbani. Lakini Jumapili ya leo kama tulivyofundishwa, lakini Jumapili ya leo, Dominika ya leo, kama tulivyofundishwa, tunaangalia yale ambayo aliyafanya Nabii Elisha, na ndiyo hayo hayo ambayo tutaondoka nayo. Nabii Elisha sura, sio Nabii Elisha, kitabu, nabii ndiye aliyetenda, lakini somo liko katika kitabu cha Wafalme cha Pili. Kitabu cha Wafalme cha Pili. Ndugu zangu, mtu asikasirike, na hata akikasirika ajiulize anakasirikia nini. Usijikasirikie wewe mwenyewe, maana ukikasirika unajikasirikia mwenyewe. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4, naomba usome aya ya 42 mpaka ya 44. Tunaendelea kukamilisha siku hii ya 10. Naye Yesu ametutayarishia na mama kanisa akatupangia somo hilo kwa siku ya leo.
Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea.
Hebu sikia, kitabu hicho ni kinaeleza moja ya muujiza wake Elisha. Elisha alikuwa mtu wa miujiza mingi, hata akafufua wafu, lakini hapa anaeleza muujiza wa kuongeza mikate. Watu wachache, chakula kidogo, watu wapate kushiba. Hebu sema.
Akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko.
Ameleta malimbuko.
Mikate 20 ya shairi.
Umesikia, mikate 20 tu ya shairi.
Na masuke mabichi ya ngano guniani.
Hapa tungesema mpunga, lakini yale malimbuko, yani kabla hujaonja chakula kutoka shambani mwako, hujaonja mahindi, hujaonja mchele huo mpunga unaokuja, unachukua ya kwanza, unamwambia Mwenyezi Mungu, asante kwa kile ulichonipa, angalia nimevuna, pokea kile ambacho ni cha kwako. Ndio malimbuko. Ehe, endelea hapo.
Akasema, wape watu ili wale.
Nani alisema hivyo? Elisha ni nabii. Ehe.
Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100?
Yaani Elisha ndiye alipewa huyu mtu, tuseme ni wewe au ni mimi, unapeleka malimbuko yako katika kanisa. Malimbuko yani kile ulichovuna cha kwanza unakipeleka kabla hujaonja, na anampa mtu wa Mungu. Ndiye huyu Elisha anayetenda miujiza, ni nabii. Sasa alipompelekea hiyo mikate 20, kwa kweli sio mikate, ilikuwa ni kama Wayahudi wanatengeneza chapati nyembamba, chapati nyembamba za unga wa shairi 20, anamletea ale, ni chakula chake yeye mwenyewe. Halafu anamletea pia na masuke kiasi fulani katika gunia, anamwambia pokea ukale. Ndipo huyu nabii Elisha anasema, je, Hiki kitatosha watu 100? Hebu endelea sasa.
Lakini akasema, wape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi,
Ehe. Bwana asemaje? Ehe.
watakula na kusaza.
Watakula na kusaza. Asante sana, hiyo aya ya 42. Napenda niwaambieni ndugu zangu, ninyi nyote ambao mmeshiriki kongamano hili kuanzia siku ile ya kwanza mpaka siku ya leo, na hata kama mtu amekuja hapa, angalia kile kilicho wazi kabisa kwetu ni hiki. Kwanza kwamba Mungu mwenyewe anatutaka sisi tutambue yeye aliye mpaji wa kila kitu, na kwa sababu yeye ni mpaji wa kila kitu, anapoifungua mikono yake viumbe vyake vyote hupata kushiba. Ninakuomba uangalie Zaburi ya 45 ya 145. Hebu angalia, alafu utaona kitu kizuri sana ambacho kimekuwa ndio wimbo unaotangaza katika Jumapili hii na kwenu, ndilo neno ambalo Mungu anataka mlisikie. Kwanza hilo neno, ukarimu ule wa kukumbuka yule ambaye amekupa, ndiye muumba wako aliyekufadhili. Huyu utamkumbuka bila kushurutishwa. Ndio maana walikuwa wanaongea juu ya zaka, juu ya nini, lakini kiini chake ni hapa ambapo kutoka moyoni unajisikia huyu muumba ni mwema, ni mkarimu isivyoelezeka. Sasa ukisikia Zaburi hiyo ya 145, na nakumbuka ni aya ya 16 au 17, kama nikikumbuka sawasawa, ni aya ile ya 10 na ngapi? Zaburi ya 145 aya ya 15 na 16. Naomba usome kama umepapata.
Macho ya watu wote ya kuelekea wewe,
Kwa hivi tunapoondoka hapa tuangalie hilo. Mtu ambaye alipata kutambua wema na ukarimu wa Mungu anasali sala hii anapoondoka mahali hapa. Hebu isali tena 16.
macho ya watu wote ya kuelekea wewe,
Naomba macho yenu yamwelekee Mungu.
nawe uwapa chakula chao wakati wake.
Yaani Mungu anatupatia chakula chetu wakati wake. Endelea.
Waufumbua mkono wako,
Hapo tu. Mimi sina ingine. Jamani, niwaambie hakuna kitu kimenigusa kama hiki. Natumaini hata wewe waifungua mikono yako.
wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
Mwenyezi Mungu anafunua mkono wake, yaani yuko tayari kabisa kutupatia kila kitu, na ni yeye anapofungua mkono wake tu anakulisha matakwa yako yote. Kwa hivi ndugu zangu, mimi ni waombe tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Anasema sala hii wanaisali wana wa Israeli, na sisi tunaweza kuisali tukiondoka hapa, tuelekeze macho yetu na nia zetu zote kwake Mungu. Tunamwambia Bwana, unaifungua mikono yako jamani, alafu unawalisha watu Kila kiumbe kilicho hai. Kwa hivyo sisi hapa tunapokamilisha hapa, imani yetu iongezeke kwake Mungu aliye mkarimu, sawa kama alivyofanya sasa kwa huyu nabii Elisha. Nabii Elisha alipelekewa hiyo sadaka, lakini Elisha hakula mwenyewe ile sadaka. Inawezekana katika wale wanaotuhudumia anatafuta kupata tu, kupata tu, anakwambia hiki eti ugonjwa huu 500,000, kama ukitibiwa hivi labda upate priority, eti amekuwekea appointment. Mnajua appointment, yaani uje, lakini kabla hujafika pale mlangoni uwe umeacha hapo mlangoni 200,000 za kumwona sijui nabii sijui nani. Ndugu zangu, tunadanganyika, tunapoteza, tunapotea bila kujua. Sio hiyo. Nabii kama nabii Elisha alipopokea ile, alisema hiki kitawatosha watu 100. Maana yake nabii naye wa kweli atashirikisha kile alichopata na watu walio na shida. Haitakuwa ni yake yeye mwenyewe, hata kuchuma kutoka mgongo wako. Watu wengi wanazoea kula chakula chao juu ya migongo ya wenzao walio wagonjwa. Kwa sababu mtu ni mgonjwa, ataenda popote, na fulani anajua hapa nitampata huyu mjinga, anakuambia nenda fanya hiki, lakini sadaka unayopaswa kuitoa hapa isipungue 300,000. Nenda fanya hiki, lakini leta likondoo linono lenye mkia mrefu lenye rangi nyeusi. Ujinga. Na mara nyingi tunajikuta kwamba tunaambiwa tuna karama. Naongea juu ya karama, na mtu anasema nina karama, lakini kazi yake ni kula chakula chake juu ya mgongo wa mtu aliye mgonjwa, hana chochote, kwa sababu anapaswa ajitibu. Atatoa mpaka chakula chake, mpaka chakula cha watoto. Halafu tunasema mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yupi? Ni Mungu Baba yetu au ni mambo ambayo tunayafanya yasiyoelezeka kwetu? Karismatiki Katoliki isisikike hiyo hata mara moja. Kwetu sisi katika kuhudumia watu ni kuangalia mbele ule ukarimu. Kama tumemwona mtu anaumwa, tukatafuta mbinu ya kumsaidia, tuangalie pia na mapato yake, alafu tufanye mbinu tuweze kusali kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja na kuelekezana ili kuondoa shida, kama alivyofanya Nabii Elisha. Ndugu zangu wapendwa, tutaondoka hapa tumetumwa na jimbo la Morogoro, na kama tumetumwa na jimbo la Morogoro na tukapokelewa tukaaminiwa kwamba huduma yetu ni ya kweli na ya haki, lazima tuwe na msimamo, msimamo ambao unatafuta ukweli na msimamo ambao unatafuta pia ukarimu. Ndivyo tulivyofundishwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu anafungua mkono wake na anatupatia baraka zake, na anatamani kabisa katika maisha yetu yote ya Ukristo. Ndiyo maana tunasema kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ni karismatiki, maana yake linaongozwa na uwezesho wake Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kwetu Jumapili ya leo, ambayo ni siku ambayo tunafunga, tunaweka nukta na mkato katika kongamano letu, na tuondoke na hili kama Nabii Elisha alivyopokea yale malimbuko, na sisi tujitahidi kupokea malimbuko kutoka kwa watu na kwa kazi zetu, ili yale tunayoyapata yaweze kuwahudumia wale wenye shida zaidi, sio kwa ajili ya manufaa ya watu binafsi. Ndugu zangu, hilo na liwe ndani yetu. Na hata kwa siku ya leo, kwa somo la pili, kama tulivyosikia katika Jumapili hii, ni ile ya katika barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 1 mpaka ya ngapi? Ya 6. Na anasema enendeni, enendeni kadiri ya wito mlioitiwa. Halafu najiuliza, tumeitiwa wito gani? Na sisi ambao tunaweza kujua kwamba tumeteuliwa na kuwa na karama mbalimbali, wito wetu wa kwanza ni kuangalia ubinadamu. Tujue tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, kama nilivyotangaza jana, na kwa hivyo utu utangulie mbele. Halafu sisi tumealikwa tuwe wa Kristo, yaani Kristo mwingine. Ukristo wetu ndipo unapoingia. Ndivyo ambavyo Yesu ametufundisha leo, na mimi napenda nidumishe na kuendeleza kile ambacho Mama Kanisa ametupangia kwa siku ya leo. Maana katika Injili ya leo kama tulivyosikia, na natumaini tumesikiliza vizuri, Yesu anaondoka upande huu wa nchi yake, anaruka ile bahari ya Galilaya, anaenda katika nchi ambayo ni ya wapagani, alafu anakwea mlimani kidogo, sio juu sana, na watu wanamuona wote, wanamwendea, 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 wanamwendea. Halafu anawafundisha, anawafundisha, ana wanafunzi wake. Ni kama vile angalikuwa na sisi hapa viongozi, labda wa Karismatiki Katoliki, labda mwenyekiti wetu, au labda katibu, au labda mhazini. Nafikiri alimuuliza mhasibu, akawaangalia watu jinsi walivyochoka, wamesikiliza mafundisho muda mrefu sana. Akamuuliza mhasibu, hivi tupate wapi mihogo hapa au mahindi ya kuwalisha hao watu wasije wakafa? Jamani, wana njaa sana. Yesu alisema tupate wapi mikate? Mmoja akamwambia hata ungetoa milioni 1 haitoshi kwa watu hawa. Hajamaliza Petro ambaye ni mmojawapo, nafikiri huyu ni mratibu sasa, akasema kuna kijana hapa ana mandazi 5. Lakini hata hivyo hayo mandazi yanafaa nini? Yesu akawaambia wakatisheni watu sasa. Yes. Wakaketi. Akasema wagawieni chakula. Akaichukua ile mikate michache aliyokuwa na yule mtu. Unajua maana yake nini? Yesu atatenda kazi kwenu Endapo mna kitu kidogo ndani yenu ambacho mmekitoa, na yeye kwa baraka yake hapo ataweza kuulisha ulimwengu mzima, na sio kwa chakula tu, chakula cha kutafuna. Tuna mahitaji mengi mengi mengi. Inaonesha kwamba Yesu Kristo ndiye kiongozi wa familia ya Mungu ya Agano Jipya, kama alivyokuwa na Musa kiongozi wa taifa teule la zamani. Yesu ndiye ambaye anatutoa kwenye hali hii mbaya, anatupeleka katika hali iliyo nzuri. Sio tu chakula, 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 bali kuna mahitaji ya msingi ambayo tunapaswa tuyafanyie kazi. Kwa hivyo Karismatiki Katoliki inashiriki pamoja na Kristo. Lazima kuwe na kujitoa kabisa nafsi, kutoa vile tulivyo navyo, lakini la kwanza ni kutoa nafsi yetu. Namna yetu ya kufikiri inatangaza nafsi yetu. Namna yetu ya kujihisi inatangaza nafsi yetu. Namna yetu ya kusema inatangaza nafsi yetu. Namna yetu ya kutenda kazi inatangaza nafsi yetu. Namna yetu ya maisha inatangaza nafsi yetu ilivyo. Inatubidi tuachie hayo. Fikra zetu zifanane na fikra zake Yesu. Hisia zetu zifanane na hisia zake. Hakika yake na maneno yetu kama nilivyoeleza tena, alafu na matendo yetu na maisha yetu. Tukishaondokana hilo, tutakuwa basi wanafunzi wake Yesu Kristo, tunaendelea siku kwa siku. Lakini Yesu anatupeleka wapi? Musa alikuwa anawapeleka wale walioteswa kule Misri, alikuwa anawapeleka nchi ya ahadi. Na sisi Yesu anatupeleka wapi? Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa hili linalosema Yesu anatupeleka wapi? Manake hilo ndilo lengo la maisha yetu. Kwa nini tunamfuata Yesu? Kwa nini tunajitahidi tunaenda naye? Yesu ametualika, anataka kushibisha njaa yetu. La kwanza kabisa ni kwamba anatupeleka kwa ufalme wa Baba yake. Full stop. Hakuna kingine. Kinachotusumbua wote na kinachotushughulisha sisi sote ni kwamba Kristo alivyokuja na akisema wapeni chakula, anataka tupate yale yote ambayo yatatupeleka kwa Baba yake. Yeye ni Mwokozi wetu, halafu ni mkombozi wetu. La kwanza anataka atufikishe kwa ufalme wa Baba ambao hauna ubaguzi ndani yake. Mimi naomba niwaambie tu, kama tunafunga hapa leo hii, tujue tunatumwa Morogoro, katika jimbo la Morogoro. Tunapaswa tuangalie hali ilivyo katika jimbo letu. Baba yetu askofu ameshatupa mawazo na sala mbalimbali. Tunataka wote watu wa Mungu, watu wa Morogoro wapate uzima wa milele. Tunataka watu wote wamfuate Kristo waupate uzima wa milele.
Kwa njia gani? Ya kwanza ni kwa kuonja huo ufalme wa Mungu ambao hauna ubaguzi. Ndugu zangu, tupambane na ubaguzi kwa kupokea hili kwamba ufalme wake Mwenyezi Mungu hauna ubaguzi ndani yake. Hilo nimesisitiza na nitaendelea tu. Popote pale nilipo, ufalme wa Mungu ni wa wote. Kwa hivyo mimi niliyebahatika kuonja ufalme wa Mungu, wajibu wangu wa kwanza ni kuutangaza kwa wenzangu. Kwa hivyo ninapambana na kitu kinachoitwa ubaguzi, maana Mungu anawapenda watu wake wote bila ubaguzi, na anataka na sisi tuwapende na tuwashike wengine bila ubaguzi wowote. Ni kazi ya kanisa lake. Alafu ya pili, kama nilivyosema na narudia, tunarudi nyumbani tujue sifa ya ufalme wa Mungu. Ya pili ni hii, uhai. Popote ambapo uhai unakandamizwa, maisha ya watu kiuchumi, maisha ya watu kisiasa, maisha ya watu hata kiimani, wanapoteseka kwa sababu hiyo, kukosa maisha, uhai wao unapunguzwa, afya yao inadidimia. Mimi niliye mkarismatiki Katoliki naona mbele yangu kazi hiyo ni lazima niifanye. Tumeongea juu ya utakatifu, narudia, kabla ya utakatifu ni neema. Neema, neema, yaani baraka zake Mungu. Nchi hii ilivyobarikiwa, alafu ukute watu wanateseka hivi, ardhi ambayo basi tu sijui Mungu angefanya nini hata awape au mmempa nini hata awape ardhi nzuri namna hii. Ni Ukristo kwenu nyinyi kuonesha ninyi Wakristo kwa maisha yenu ya kazi, kutumia ardhi na fursa ambazo Mungu amewapa, maisha yenu yawe juu na kuonesha mfano ili wengine nao waweze kuiga mfano huu. Haitoshi kusema kwamba mimi ninaologwa, maana shauri ya kufikiria uchawi. Nikijenga nyumba wananona, wananiangalia vibaya, wananifanya hivi. Angalia vijiji vilivyojiinamia na kuisha kabisa, unakuta nyumba vimeanguka anguka hivi. Ni hakuna Ukristo na ufalme wa Mungu wa neema na baraka hapo haujaingia. Tunaongea juu ya utakatifu, utakatifu, mtakatifu, mtakatifu, hilo nalo linaingia. Lakini niseme lingine ambalo ni la muhimu sana. Tuko katika jimbo letu la Morogoro. Tunajua haki inapaswa itendeke ndani yetu na haki iwafikie watu wengine, lakini wengine wanafikiri hiyo haihusiani na dini, haihusiani na imani. Sisi tunapaswa kuwa wadau wa kwanza wa kutetea haki, maana haki ni ufalme wa Mungu. Mungu anataka haki kwa watu wake wote. Karismatiki Katoliki isipoibua mfano wa maisha ya haki, itakuwa haijatekeleza kile ambacho kinapaswa kutekelezwa na sisi wa Kristo. Kuna lingine ni upendo, hiyo naacha, lakini naingia kwenye amani. Wengine wanafikiri utawala wa amani Ni kunyamaza tu, kutosema kwamba hili kwa kweli haliendi. Ni kutogusa zile tunaita nini, haki za kibinadamu, haki za msingi. Wengine wetu tunapita, ukiulizwa mbona jambo hili, shauri lao. Nikamkumbuka rafiki yangu, labda atanisikiliza. Alikuwa na mtu mmoja akiwa ni askofu, ni Kardinali Pengo. Alikuwa kule Tunduru Masasi, alikuwa na mtu anakaa kwake kidogo mlemavu wa akili. Huyu alilima na kuambia, alikuwa anachapa kazi kweli, anaitwa Njomba. Sasa wanamwita Njomba. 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 Siku moja wakaona nyani wameingia shambani mwake, wanakula mahindi yake yaliyokuwa mengi. Wanamwambia Njomba, anasema eh. Wanamwambia nyani wanamaliza mahindi. Unajua anasemaje? Shauri lao. Tufanye kazi namna hii, tusote na tutoke jasho kwa kazi ya karismatiki kwa namna hii, alafu tukute mambo hayaendi yanayomhusu Mungu na upendo haupo, alafu tunadokezwa aisee, pale bwana nyumbani kwako hivi, shauri lao, shauri lao. Au pale parokiani kwako vipi? Au katika jimbo letu vipi? Tuseme shauri lao. Mimi nawaomba ndugu zangu, kanisa ni sisi. Kanisa sio baba askofu peke yake. Kanisa sio mapadri wao peke yao. Kanisa ni sisi sote, waamini walei na waamini watawa na waamini mapadre. Kwa hivyo tunapoungana kwa pamoja.